Dalili, ishara zote zinaonyesha kwamba Seneta Moses Masika Wetangula na chama cha Ford Kenya wanataka kugura NASA, lakini wakati ule ule hawataki kufuata mchakato mzima. Is it fear of the unknown?
Siwezi zungumzia sana kwa upana mahali pale, lakini jambo la maana ndugu yangu ujue ya kwamba after every election, baada ya kura na kuanga na evolution of other miungano tofauti tofauti.
Na
Ya hiyo ni hali ya Kenya. Sisi tumekaa Kenya, unajua hakuna muungano unaingia katika uongozi na ukaenda katika uongozi mwingine. Baada ya watu kuingia katika uongozi, naanza kuwa na evolution of other miungano mingine tofauti tofauti ili watafute tena mbele. And I'm telling the truth. Come 2022, NASA will not be in existence. And the Jubilee will not be in existence. Kwa sababu it is evolving. So unaona? Na watu umeangalia, ukiangalia katika serikali nini katika nchi ya Kenya, kuna watu wanaanza kuja pamoja. So unaona? Utaona mheshimiwa Jubilee yenyewe unapoiangalia iko na kasoro ndani yake. So hatuwezi sema ukweli ya kwamba tunakuwa na NASA 2022. Haitakuwa. Haikuwa 2013. 2013 ilikuwa inaitwa CORD. 2017 imekuwa NASA. I am very sure 2022 itakuwa NASA. It will be something else.
kwa hivyo you're ruling out the possibility ya kurebrand NASA, labda kuweza
Yeah, NASA is going to be rebranded for sure. I have no doubt of benefit of that.
Kwa hivyo NASA itatoweka ama NASA yawezekana bado ikawa nyumba ambayo imepakwa rangi mpya ambayo imetengenezwa upya, kwa sababu kama sijakosea mmoja wa waasisi wa muungano wa NASA ni chama cha ANC tuseme, ama kinara wa chama hicho Moses Masika, kunradhi, Musalia Mudavadi.
Yeah. Musalia Mudavadi.
Na tunazungumzia maji kati ya Ford Kenya na ANC.
Ford Kenya, ANC.
Hilo haliwezi likafanyika ndani ya NASA.
No, so unaona itategemea, but hata itaitwa NASA. Mwanzilishi wa chama cha NASA ni Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC. Na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kuna hapo nyuma watu tumekuwa tunaongelea mambo ya ANC na Ford Kenya kuja kwa nyumba moja.
Naam.
So unaona? So itategemea tunapoendelea mbele as things zinaendelea kuonekana, utajikuta ya kwamba pengine ODM iseme ya kwamba sisi tuko ndani ya Jubilee ndani kabisa. Aya, uangalie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aseme pia nimechomoka nimeingia pande hii. Na sasa itakuwa nabaki na watu wangapi?
Wawili. Naam.
Wawili. Huyo nani? Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. So from there we shall rebrand. And tutakuwa tumefurahia kwa sababu maji yetu ya Ford Kenya na ANC itakuwa imeleta Luhya unit pamoja.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji, bila shaka ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya West TV Staftahi leo Jumatatu tarehe 30 Julai mwaka 2018. Mgeni wangu basi ni Mheshimiwa Chrysanthus Wanambisi Makokha, mwanasiasa na vile vile mwaniaji wa zamani wa kiti cha uwakilishi wadi Chesikaki katika eneo bunge la Mlima Elgon. Tunazungumza naye kuhusiana basi na siasa tu zilivyo, hasa zaidi baada ya ile political handshake, mustakabali wa NASA uvipi, mustakabali wa Jubilee vile vile uvipi? Na bila shaka nilivyosema, wewe pale ulipo mchango wako vile vile na ukaribisha, unaweza wasiliana nasi kupitia 22833, arafa hiyo 22833, Twitter WestTV_Kenya, hashtag bila shaka West TV Staftahi, na vile vile upande wa Facebook West TV. Binafsi nipate @Dalmundu Twitter, Facebook ukurasa Dalmundu, japo binafsi Dalmus Sakali, na vile vile Instagram Sakali Dalmus. Asante Violet Magwili ambaye ni mwanaharakati ambaye anasema vile vile anafuatilia mazungumzo haya moja kwa moja. Ndani ya chama cha Ford Kenya chenyewe, kwamba mna chama NASA wakati mwingine inatuacha na maswali mengi kwamba NASA yenyewe ina siasa nyingi. Chini zaidi ndani ya Ford Kenya vile vile inaonekana kwamba msimamo huenda usio msimamo mmoja. Na nizungumzia hili kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya wana Ford Kenya wakionekana kuvutia upande mwingine. Awali tulimuona mbunge wa Kiminini ni Chris Wamalwa akionekana kuwa karibu vile vile na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wakati fulani.
Wamalwa, yeah.
Kuhusiana na swala hili zima la NASA, ni kana kwamba hatupo ndani ya NASA anavyoashiria kinara wa chama hicho Moses Masika Wetangula. Chris Wamalwa vile vile ameonekana kuwa huenda akawa na msimamo ambao huenda usiwe sawia sana na kinara wa chama hiki. Unatarajia kwamba safari ya kuweza kuondoka katika NASA huenda vile vile ikakumbana na upinzani ndani ya chama cha Ford Kenya?
Ndugu yangu Dalmus, we are talking about politics ya Kenya. Chama cha Ford Kenya kikiongozwa na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ni chama imara. Tunapozungumzia kama kuna vyama ambavyo vimesimama mawimbi ya kisiasa katika taifa la Kenya, We count Ford Kenya ambayo inasimama mpaka siku ya leo na KANU. Tuka vyama ngapi? Kutoka wapi? We can count from 1992 as we come. Unaona? So Ford Kenya sio chama ambacho kimeundwa juu kwa sababu ya msisimuko ya kisiasa. Ni chama ambacho kinatoka mashinani na mpaka kule juu. Tuko na viongozi kutoka mashinani. Kama ward ya Chesikaki tuko na viongozi wa Ford Kenya. Na wote wanaenda mpaka tuko na party leader kule juu. So mimi kitu ambacho najua kitu kimoja, katika siasa, in any handshake, and I want to tell you ukweli kabisa, katika handshake yote kuna wale ambao watafikiri ya kwamba wamekuwa sideline. Kuna watafikiri ya kwamba pengine tumefanya handshake because of this and this. So that's imaginations. That's not a true fact. It's just an imagination. So people, nyinyi waandishi wa habari mnapenda imaginations, hamuendi na facts. Mheshimiwa Chris Wamalwa ndiye amekuwa mtetezi wa chama cha Ford Kenya. Mheshimiwa Chris Wamalwa amekuwa mtetezi wa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Na mpaka leo tunajua Mheshimiwa Chris Wamalwa ni mtetezi wa chama cha Ford Kenya na ni kiongozi katika chama cha Ford Kenya. So mambo ya kusema kwamba ameonekana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hiyo that one cannot bring ya kwamba sasa ametoka chama cha Ford Kenya. Ni kama mimi
Lakini Bwana Makokha, nikulete hapo hapo kwa facts.
Yeah.
Tukija katika facts, ndio chama cha Ford Kenya sikatai, chama cha jadi kidogo, na kimekuwa na staita imara, kimekuwa na labda udhabiti fulani.
Yeah. Ni chama imara. Yeah.
Lakini tukiangalia kwa mfano katika kaunti ya Bungoma, chama hiki kwa kiwango fulani huoni kwamba ndiyo seneta, chama cha Ford Kenya, mwakilishi wa ama mbunge wa kaunti, chama cha Ford Kenya vile vile gavana, lakini viti vya ubunge kidogo viliwatoka ukilinganisha na pale awali.
Yeah. Yeah. Gavana. Yeah.
Pana hatari yote, na nakuambia hivi wakati ambapo kiti cha Kabuchai vile vile bado kina uatiati fulani kutokana na kama si ile basi rufaa katika mahakama ya juu, ingekuwa tunaelekea katika uchaguzi mdogo katika eneo hilo.
Yeah. Uchaguzi.
Wabunge watatu kati ya wabunge wote katika kaunti ya Bungoma, wanne chama cha Jubilee kama sijakosea, watatu ndivyo hivyo. Huoni kwamba ndio ni chama ambacho kimekuwepo kwa muda, lakini hii ni ngome kuu, na labda hilo ndo limefanya Seneta Wetangula amekuwa hata na wakati mgumu katika seneti wakati wa swala zima la minority na kadhalika.
Yeah. Ndugu yangu Dalmus, ukweli wa mambo ni kwamba chama cha Ford Kenya kinatawala Bungoma County. Na unajua tunapoangalia chama ambacho kinatawala, unaangalia governor ni wa chama cha Ford Kenya, unaangalia senator ni wa chama cha Ford Kenya, unaangalia women rep Mheshimiwa Wambilianga ni chama cha Ford Kenya, ukiangalia the majority of MCAs ni wa Ford Kenya. Unapokuja katika ubunge, ya inawezekana pengine chama cha Ford Kenya kiko na wabunge watatu ambaye ni Mheshimiwa Dr.
Dr. Eseli, naam.
Simiyu, kuna Mheshimiwa Munyinyi ako mahali hapa, na kuna Mheshimiwa Kabuchai Lusweti Mukwe.
Lusweti, naam.
Unaona? Watu wengine wanapikia mtu, unajua nafika kiwango kwamba siasa unaangalia mtu ambaye ni wa maendeleo. Yes, unaona? So hatuwezi rule out ya kwamba kwa sababu tuko na wabunge watatu katika Bungoma County inamaanisha Ford Kenya haina miguu hapa. Ford Kenya ina miguu thabiti katika chama, katika Bungoma County kwa sababu ya governor, kwa sababu ya women rep, kwa sababu ya senator na kwa sababu ya kuwa na majority of MCAs au wote ni wa Ford Kenya. So unaona ya kwamba tuko, we are very stable. Unapoangalia mambo ya ubunge ndio niwakilishe katika serikali kuu ambao watu waliuniwa wakasema kwamba ni vizuri, kama kwangu Mount Elgon tuko na Mheshimiwa Kapondi ambaye alipita ako Jubilee.
Naam.
Unapokuja Sheria kuna Mheshimiwa Meja Waluke ambaye ako Jubilee. Unapoenda Kimilili Mheshimiwa Didmus ako Jubilee.
Naam.
Unapoongea Webuye West unaona kuna Mheshimiwa Dan ako Jubilee.
Webuye Magharibi, naam.
Unapokuja Webuye East tuko na Mheshimiwa Sambo katika ANC. So unaona?
Naam.
So unaona ya kwamba watu wanaweza amua ya kwamba nataka kuwa mtetezi wetu katika serikali kuu akuwe mtu wa kihadhi fulani, na wanawapigia kura kulingana na kazi ambayo wamefanya. We cannot despise the fact ya kwamba wamepita katika chama cha Jubilee kwa sababu they are serving the community. And most of us tunaangalia kazi ya mjumbe katika eneo lake, kama linasaidia wanafanikisha watu, si hatuna shida.
Naam.
Yeah. Lakini chama cha Ford Kenya ni imara katika kaunti ya Bungoma.
Ungepewa fursa ya kumshauri kinara wenu Moses Masika Wetangula, joining Jubilee labda ni njia ambayo mnaweza mkaikumbatia sasa hivi, kwa sababu tunaona watu wa mbioni, chama cha Wiper huenda kikavuka mbele yenu iwapo mna azma ya kuelekea upande ule.
Yeah. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula vile mimi namjua kama kinara wa chama cha Ford Kenya, Na msimamo wa chama cha Ford Kenya, we are not joining Jubilee. We are not. And that's a true fact. Hatuingii Jubilee. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula anaenda kusimama kiti cha urais katika taifa la Kenya. Na hivyo ndivyo ametuelezea. Na sisi kama wanachama dhabiti, we call ourselves foot soldiers of the party of Ford Kenya. And we are young people. We have come up seriously in a dynamic way to rebrand and make sure that Mheshimiwa Masika Moses Wetangula anaingia State House kwa chama cha Ford Kenya. Na alisema vizuri ya kwamba yeye atajiunga na wale watu ambao wako like minded ama wajiunge na yeye ili kutengeneza serikali ya 2022. Lakini hatuseme kwamba ndio Jubilee, na Jubilee kufanya nini? Mheshimiwa Odinga ameshaingia Jubilee. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndio yule ako on the way. Sasa sisi tunaishia Jubilee na Jubilee na tumeza. Then we don't have democracy in Kenya, in other words. Yeah.
Tukimaliza swala hili, labda kabla tuvuke katika upande ule wa pili wa Jubilee, niliweza kumsikia katibu mkuu wa chama cha ODM akizungumza, namzungumzia Edwin Sifuna, akawa anasema kwamba chama cha Ford Kenya ni chama ambacho kina simba wengi, kama inavyosema nembo ya chama hicho. Simba wapo wengi sana katika chama hicho, lakini kinachomshangaza ni kwa nini simba hao wanakubali kuongozwa na kondoo. Niliusikia usemi huo nikahisi usemi mzito sana.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinafanyika kati ya Ford Kenya na ODM? Kwa sababu NASA imekuwa vyama vinne, ni kutokana bado na machungu ya handshake, ndipo labda pana mvutano huo kati ya chama cha Ford Kenya na chama cha ODM, ama unahisi ni kitu gani hasa ambacho kinajiri kati ya vyama hivyo viwili?
Yeah. Ya Mheshimiwa Sifuna ni mzaliwa wa Bungoma na anatoka eneo hili na anaelewa vizuri. Unajua Mheshimiwa Sifuna is not out of a political gain, is all about to be known. Maana kama angekuwa anataka siasa angekuja Bungoma. Alisimama hapo, unakumbuka, akitetea kiti cha ubunge kwa chama cha ODM na alipata kura ngapi? 3,000. Nafikiri chini ya 3,000 peke yake. Na akatoroka. By the way, alitoroka akaenda Nairobi. Nairobi akapata mileage kwa sababu hatukuwa na mpinzani yote, akapata mileage na nafikiri alikuwa alisimama chama kwa kiti cha seneta.
Naam.
Na akakuwa alikuwa wa pili.
Wa pili, naam.
Alikuwa wa pili. So unaona ya kwamba wakati mwingine nilikuwa na heshima. Ndio hata sisi kama young politicians we are emerging na grow. Sometimes also good to kufocus na kutafuta msaada ama mwelekeo kutoka katika wanasiasa ambao wamebobea. Unaona ya kwamba shida ni kwamba Mheshimiwa Sifuna anazungumza akiwa Nairobi. Anazungumza kwa redio Nairobi, anazungumza kwa TV Nairobi. So mwambie akuja azungumza akiwa Bungoma County, mahali alizaliwa. Mimi nazungumza nikiwa Bungoma. Kwa sababu I'm growing kwa mwanasiasa katika eneo hili la Bungoma. So from here I can grow, I can go to another level now kwa sababu ground yangu imenikubali. Si ni kweli? Ya, wewe umeniita hapo kwa sababu Chesegili nikubali na wananisikiza, najua mahali wako wanasikiza ya kwamba ya kijana yetu ameanza kuonekana, si ni kweli? So from there Bungoma wameanza kuniona. Next time utaona ni kwa hali ya kitaifa, unaona? So Mheshimiwa Sifuna anatumiwa na watu wetu wa Luhya, wakati mwingine wanapenda kutumiwa. Wanatumia for their personal gain, but not for political purpose of the community. Na hiyo ndio jambo ambalo Mheshimiwa Sifuna anataka kuleta katikati ya ODM na Ford Kenya ili kuharibu ground. Sisi watu wa Ford Kenya, sisi hatuna shida. Tuko Bungoma na watu wa ODM watu wako Bungoma. Ukiangalia serikali ambayo imepita ya county, kiongozi wa wengi katika bunge la Bungoma amekuwa chama cha Ford Kenya. Si ni kweli? Na tulikuwa tumekosana na wao. Watu wa Ford Kenya walikuwa hapo na mambo haikuwa mazuri, haikuwa mabaya. Basi saa hizi unapoangalia Mheshimiwa Sifuna anatumia kutuma cheche za maneno ili watu wa ODM waone watu wa Ford Kenya ni wabaya. So tuharibu ground kutoka nyumbani ambacho sio jambo mzuri.
Mwelekezi Kelvin Kibet ananiambia kwamba ana picha kidogo ambazo labda atakuwa anatusaidia mapumzikoni japo kwa muda mfupi, kisha tutakuwa tunarejea kuweza kuhitimisha mazungumzo haya. Tuna takriban dakika 12 kuelekea tamatini. Kwa hivyo tutakuwa tunaona baadhi ya viongozi wa chama cha Ford Kenya na vile vile viongozi wengine katika eneo hili wakizungumzia swala hilo zima la handshake na vile vile swala zima la chama cha ODM versus chama cha Ford Kenya. Bila shaka tumeona wakipapurana mno katika ulingo wa kisiasa, na labda huenda hilo lisitamatike karibuni, huenda wakapapurana zaidi, na iwapo muda utaturuhusu pale baadaye, labda dakika 2, 3, 4 hivi za mwisho, nitakuwa vile vile napokea simu 1 2 3 kuweza kuzungumza nawe, japo hilo litakuwa dakika 5 hivi za mwisho katika nambari yetu 0716873239, 0716.
873 239. Kelvin Kibet, tafadhali naomba tuweze kutazama picha hizo kwa muda mfupi, kisha tutakuwa tunarejea kuweza kuhitimisha mazungumzo haya.
Alijaribu ikashindikana. Mwishowe Weta amejaribu, varusha yesahani karongasi. We cannot go that route again. And I want to put it, nieleze kwa the Right Honorable Prime Minister former kwamba sisi na wewe harusi ilivunjika na talaka tulipeana. Kwa vile ndugu zetu wawili Malala na Sifuna ambao wamebaki kama vibaraka wa Raila, muelewe leo kwamba sisi hapo mlipo watangulizi walikuwa na hakuna chochote walivuna. Hata wakati Raila alitengeneza serikali ya mseto, Waluhya na ndio walikuwa wengi waliompigia kura. Hakuna kiti kimoja ambacho alikutupatia kama sisi watu wa Bungoma ama Kakamega. Nothing. And we cannot.
Hii maneno ya kurushiana maneno, politics of ultimatums. Nasikia ODM inapatia Ford Kenya ultimatum ati we must denounce Wetangula or we lose our positions in parliament. Kwani wao ndio walinichagua? Wao na ODM ya Chatongere ni yanja kweli. Sikuona Badi akinikampenia, sikuona Junet akinikampenia. Sasa wanaongea kitu gani hiyo? Kama kuna any positions in parliament of committee positions, even independent candidates are on committees. You cannot say that you'll deny Ford Kenya committee positions. That is disrespectful to the rest of the Ford Kenya fraternity. Kama kuna jamaa moja hataki kutoka NASA kwa sababu ako kwa cheo na cheo kule, anaweza baki kule. We can donate him. The rest
Na ndio sababu tumefanya handshake yetu juzi, na vile wenzangu wamesema hapa, tumeshangaa kusikia kuna wengine eti wanapinga handshake. Baada ya tarehe 9 kuna wale waliopinga handshake ya Uhuru na Raila, na hata baada ya sisi kufanya handshake yetu Bungoma na seneta wenu, kuna wale tena wako wanapinga. Lakini nataka muambie waende wasome kitabu cha Zaburi 133, na kinasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Sitausia wele sivolako salu mwana wa malwa ta. Leo nyawapinga mwana wa malwa, lakini unyawapinga wele. The kind of insults and threats that our senator is being subjected to for supporting the handshake and for devolving the handshake. Tunasikitishwa sana na jambo hili, lakini tunasema sisi tutaenda mbele. Vile tumeanzia Mabanga, tutaenda Sibanga, tusambaze handshake kule Trans Nzoia. Kutoka huko tutaenda Kakamega kule kwa Malala, aambiwe tunakuja kusambaza handshake. Tunaenda Vihiga kwa Musalia Mudavadi, ametungoja huko, tutapeleka handshake. Kama kimeumana huko, Eseli ambia Weta, kama kimeumana huko akuje hii in our father's house of Jubilee, kwa hii serikali, there are enough rooms, let him come, let him not be tortured with the insults and the threats I'm seeing him.
Naam, labda tukimaliza swala hilo sasa, handshake ndio hiyo basi tumeiona, waziri pamoja na seneta, lakini wapo katika vyama viwili tofauti, na wewe hapo umesisitiza kwamba msimamo wa chama cha Ford Kenya sio kugura ama sio kuingia katika Jubilee.
Yeah. Yeah.
Hauoni kwamba bado mpapurano huo huenda ukasalia kutokana sababu kwamba mmoja ako upande ule mwingine, mwingine ako upande huu mwingine, because lazima kuna mmoja ambaye ataweza ku compromise ground, labda kuweza iwapo handshake hiyo inafaa kumaanisha lolote la kisiasa.
Yeah. Ndugu yangu Dalmus, Mheshimiwa Eugene Wamalwa sio party leader wa Jubilee. Mheshimiwa Masika Moses Wetangula ni party leader wa Ford Kenya. Handshake ilifanyika between the two party leaders wa New Ford Kenya na wa Ford Kenya. Haikufanyika between wa Ford Kenya na wa Jubilee.
Lakini New Ford Kenya haipo, tusisahau hilo.
Eh?
New Ford Kenya haipo kutokana na sababu na
New Ford Kenya haipo. Sababu niwaambie vizuri ya kwamba sababu ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa Kuja pamoja na Mheshimiwa Masika Wetangula ilikuwa because of New Ford Kenya, maana ilipasua the Bungoma County na Trans Nzoia in general, unaona? So wakati wazee ambao ni wabuzara, wazee wa hekima walipoona kwamba ni vijana wawili. Unajua Moses Masika Wetangula ni kiongozi ambaye ni mshupavu. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni CS ni mheshimiwa ambaye ako na ushupavu katika taifa la Kenya. Wote wamebobea kisiasa na ni watoto wetu ambao tunazoangalia watakuwa viongozi wakatupatia mwelekeo. So unaona? So the best thing, wakienda mbele kama kule nyuma wanakuana makucha, unaona kwamba wale ambao wanaumia ni jamii ya Mulembe katika eneo hili la Trans Nzoia na nini na Bungoma. So ndio wazee wakasema ni vizuri wakaweze kuja pamoja, wakaweze kusalimiana, kuleta watu wa Bungoma na Trans Nzoia kuwa kitu kimoja. Ili Mheshimiwa Eugene akikuja Bungoma wasimone kwamba amekuja kupinga Mheshimiwa Moses Wetangula. Na Mheshimiwa Moses Wetangula akienda Trans Nzoia wasimone ameenda kuenda kupinga Mheshimiwa Eugene. Maana yake ni kwamba sisi tuko kitu kimoja. Unaona? Ndio walipanda mti ndio kumsola kwa lugha yetu ya Kibukusu. Ile inamaanisha kwamba inaleta uhasama, inaondoa uhasama katika vijana wetu wawili ambao kila mtu anawajua. Wewe unajua katika siasa ambayo imepita, watu walikuwa wanaangalia Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Wetangula. Kama huko katika mrengo wa Mheshimiwa Eugene, lazima huko mrengo wa Mheshimiwa Wetangula. Mheshimiwa Lusaka alipita kura ya ugavana akiwa kwa mrengo wa nani? Wa Mheshimiwa Eugene, New Ford Kenya. Na Mheshimiwa Wangamati amepita ya ugavana kwa sababu alikuwa katika mrengo wa nani? Wa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. So tunaona kwamba siasa ya Bungoma County na Trans Nzoia inategemea watu wangapi? Wawili.
Naam, mtazamaji, tuomba tukushirikishe katika gumzo hili. Mwelekezi upande wa pili Kelvin Kibet, labda tutapokea simu kama mbili kabla tuweze kumaliza mazungumzo haya. Kwa hivyo upande wako basi ukiwa tayari utakuwa na achia achia kidogo tuweze ama niweze kuzungumza na mtazamaji. Lakini kuna swala hili vile vile la umoja wa chama cha Jubilee hasa zaidi, labda tuzungumze na mtazamaji. West TV, hello.
Hello.
Naam, hujambo, karibu. Nazungumza na nani?
Nazungumza na Moses Wambulwa.
Naam, karibu sana Moses.
Nazungumza na Moses Wambulwa.
Naam.
Nikiwa Chesikaki Ward, Mount Elgon. Halo.
Naam, nakupata, endelea.
Natoka Mount Elgon, Chesikaki Ward.
Naam.
Ninashukuru sana maongezi yenu na nimefurahia maongezi Bwana Chris Makokha
Naam.
Asante.
vile ako anaongea juu ya siasa ya Bungoma County na uongozi wa Ford Kenya ukiongozwa na Mheshimiwa Wetangula.
Naam.
Kwa hivyo ninauliza hivi Bwana Chris,
Yeah.
sisi kama Waluhya tunataka tujue uongozi wetu wa Ford Kenya unatuelekeza wapi.
Naam.
Tunataka msimamo wa kiongozi wetu atuonyeshe mahali penye tunaenda, kwa sababu tumeona viongozi wengi wamegawanyika, wanaenda mirengo fulani fulani, wenye wanaenda Jubilee. Kwa hivyo sisi tunataka Mheshimiwa Wetangula asimame imara na tuko nyuma yake, atuongoze aingie State House.
Yeah. Asante.
Kwa hivyo hatutaki mambo ya kuenda ati anaenda Jubilee. Sisi kama wafuasi wake hatutaki. Kwa hivyo ninaomba Mheshimiwa Wetangula aungane na Mudavadi, aunganishe na Eugene vile handshake ilikuwa, alafu Waluhya tukuje tupatikane kwa coalition moja, alafu tupate ushindi wa kuenda State House.
Ehe. Asante.
Naam, asante, asante. Shukran. Shukran Moses kuzungumza nasi. Amelizungumzia swala hilo la kuweza kuunganisha eneo na safari ndefu inaonekana kuweza kuwa na Aha, kwa hivyo una imani kwamba 2022 eneo zima litakuwa na msimamo mmoja wa kisiasa?
Yeah. But 22 bado pale ni mbali. Ndugu yangu Dalmus, vile ndugu yangu Moses amesema, hao ndio ni supporter wangu wa dhati kabisa wa moyo katika eneo la Chesikaki. Unajua mimi nakofia chama cha Ford Kenya. Na tunaelewa vile nilikuelezea Ya kwamba Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula walisalimiana na wazee wakamwambia kwamba kutoka mahali hapa mvuke mwende mtafute ndugu yetu ambaye anaitwa Mudavadi.
Naam.
Tunaona mkitoka hapo mtafute ndugu yetu ambaye anaitwa Oparanya.
Naam.
Unapozungumzia hata Mheshimiwa Ojaamong pia amekubali kuingia the same. Unapoangalia waheshimiwa wale wengine wote, tukue kama Luhya Nation without a partner. We are not talking about a partner, we are talking about Luhya Nation.
Naam.
Luhya Nation. Tukiwa na Luhya Nation tutakuwa na mwelekeo. Ndugu yangu ameweza vizuri, mheshimiwa atangaze msimamo. Na tumesema, nimekuambia kwamba msimamo Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ni kwamba anataka kuunda serikali ya 2022.
Na wakati mnazungumzia muungano wa eneo, muungano huu unaelekezwa kwa naibu rais, kwa sababu nalisema hili kwa sababu mwanzo tumemwona naibu rais sana katika eneo na vile vile tulimuona juzi akiwa Kolanya, gavana wa Busia Sospeter Ojaamong akasema nimekubali sasa tufanye kazi na wewe, kinyume na ilivyokuwa pale awali.
Yeah.
Tumeweza kuona vile vile akisema jamani, Moses Masika Wetangula karibu huku kwangu bana, nafasi ipo.
Ipo.
Yawezekana basi hilo litakuwa linaandaliwa kuweza kumnufaisha naibu rais. Kwa maoni yako, najua 2022 bado mbali, lakini naam.
Kwa maoni yangu Mheshimiwa Naibu Rais ambaye ni rafiki yangu pia lakini wa chama cha Jubilee, shida ni kwamba nyumba imeshika moto ya Jubilee, imegawanyika na lazima atafute support. Yeye akutembea pande hakuna makosa anafanya.
Naam.
Maana ako na soft landing, soft spoken in Western region. Yeye kuja katika maeneo haya, sisi hatuna shida na Mheshimiwa Ruto, yeye afanye siasa yake. Siasa ambayo nazungumzia hapa ni ya Luhya Nation, is no none of business ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Lakini kitu nimekwambia kwamba wakati Sorry, William Ruto.
William Ruto, naam.
Siasa ya Western ni ku unify. Ndio mambo ya Luhya unit. Tukiwa Mabanga hatukuzungumzia kuhusu unit. We are looking at the entire Luhya unit or Western region, ndio tukue na bargaining power. So tukiingia mahali popote ambapo kama Mheshimiwa Masika Wetangula atakubali, wanasema aongoze wengine waingie nyuma, tutakuwa na block, si ndivyo? Wakisema ya kwamba Mudavadi aongoze wengine, itakuwa block. Wakisema ya kwamba tusimame na mtu fulani, tutakuwa na block. So ikikuja kama kugawana vitu, utaona kwamba watu wa magharibi ya Kenya watapata nafasi kubwa sana katika uongozi wa 2022, and that's the target of our leaders.
Naam. Swali la mwisho tukimaliza mazungumzo haya, katika demokrasia yote ile siasa za upinzani ni siasa muhimu. Labda tupokee simu ya mwisho hapa. West TV, hello.
Habari ya asubuhi.
Salama sana, karibu. Natumaini John Adamba.
Adambo mwenyewe ndio huyo. Asante sana, sauti yangu ndio Sakali. Wacha kwanza nimudie mtangazaji mwenzangu Bwana Omondi.
Karibu sana. Naam.
Omondi naiombea roho yake Mungu ailaze mahali pema peponi, kwa sababu mimi kama msikilizaji aliwahi kuniburudisha na vipindi na mambo mengi sana, na hata ile imani yake ndio inanifanya huwa nikipiga simu yangu katika media namna hii, huwa ninapiga bila kuogopa, bila kuogopa kwa sababu ya maneno yake yale mazuri.
Naam. Naam.
Omondi, na kuombea ulale pema peponi. Mheshimiwa, wacha niseme namna hii. Hii maneno ya handshake, hii handshake juzi tumeshuhudia katika eneo letu. Hii nataka kusema ni kule tu kukejeli, yani ni ile kukejeli baba na rais wetu. Kwa sababu wakati baba waliyefanya hiyo handshake na rais wa jamhuri letu la taifa la Kenya hii, kumbuka nchi yetu ilikuwa imegawanyika, iko katika hali mbaya na mambo yakawa mazuri. Sasa hizi handshake ambazo ninashuhudia zikifanyika hivi karibuni karibuni ni zile za kuleta ile siasa katika maeneo letu la magharibi. Watu wanasema sijui sisi ni Wabukusu, sijui sisi ni Watiriki, sijui sisi ni Watachoni, sijui sisi ni Wamaragoli na kadhalika na kadhalika. Hizo handshake hazina maana. Jambo la maana tuzingatie ule muundo wa Atwoli kulete jamii ya Mulembe kuunganika na kuwa kitu kimoja. Na tukifanya namna hiyo tutakuwa tumejenga. So long as come tukienda kuomba kura katika majirani zetu, tutakuwa tuko na uniform kutoka nyumbani. Namalizia kwa kusema charity begins at home. Thank you kwa kunisikiliza. Mimi ni Adamu.
Asante, asante John Adamba. Yule siku zote najua huvutia sana kule kwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Lakini kuna hoja naizungumzia hapa kwamba handshake hii Tutajuaje inamaanisha? Kwa sababu awali pamekuwepo pia juhudi kama hizi za kuunganisha jamii ya Luhya zikiongozwa na Atwoli, baadaye tukaona yaliyotokea, wengine wakasema sisi tuliachwa nje. Hii kuna tofauti gani kama anavyozungumza Adamba? Kivyake anaona kwamba labda ni kejeli, mchezo tu na mzaha.
Ya, ndugu yangu Atamba ameongea vizuri. Na kitu ambacho nimeshikilia cha bana amezungumza ni kwamba lazima tukuwe na kiongozi ambaye anawaka for the Luhya unit, jamii ya Mulembe, ndio tukiomba watu wengine.
Naam.
Ndugu yangu, hakuna vile unity itakuja kama hakuna handshake. Si ni kweli? Handshake is the form of bringing unity together, because hata mkikosana mtu lazima msalimiane. Si ni kweli? Unajua ndugu yangu, hatungekuwa na mtu wa kwenda kutafuta Mulembe Nation kama Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Wetangula bado wamekosana. Wanakwaruzana kwa matanga, wanakwaruzana kwa rallies, wanakwaruzana kiserikali, wanakwaruzana kitaifa. Nani angeleta ile unit? So lazima muanzia mahali. Kuna hiyo theory inaitwa diffusion theory katika historia inaitwa diffusion theory. Kuna center point, kuna mahali kitu kinaanzia ikienda kwingine. Na unajua wanasiasa wengi hawaelewi diffusion theory. And that's why wana complain, wanalalamika, wananungunika. Lakini Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Wetangula they are working on that called diffusion theory. Kuna mahali wameanzia handshake ya Mabanga. Amesema kwa hiyo clip tumeona kwamba amesema tunatoka Mabanga tunaenda Sibanga. Sibanga iko wapi? Iko Trans Nzoia County.
Naam.
Then from there amesema kwamba tuende Vihiga. Si ndiye amekuwa anasema. So handshake ambayo wanafanya mahali hapa, wanafanya na wale watu ambao hawakuwa na msimamo sawia katika siasa ya magharibi. So ndugu yangu Atamba ako sawa kusema ya kwamba tutafute mtu ambaye analeta Mulembe unit. Na mtu ambaye analeta Mulembe unit sio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mwenye analeta Mulembe unit Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Lusaka na waheshimiwa wabunge wengine wote na Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati. Hao ndio wako na uwezo, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa wa Vihiga Ottichilo, hao ndio viongozi ambao wamebobea katika nyadhifa za kisiasa katika eneo hili la magharibi, wakubaliane. Na lazima mtu alete pamoja ili waongee katika sauti moja, walete what you call Mulembe unit. So ndugu yangu ako sawa.
Naam.
Lakini kusema kwamba ni kukejeli, unajua kila wakati kila mtu anafuta kwake. Yeye anafuta kwake, maana baba ndiye alikuwa wa kwanza kusalimiana. Lakini namuuliza swali, amebenefit nini wakati Raila alisalamia Uhuru, yeye amepata nini hapa Bungoma?
Naam, asante Tony Glenn kutoka Kaimosi Vihiga, vile vile anafuatilia mazungumzo haya katika baadhi tu ya SMS. Chance kutoka Matete vile vile shukran. Lunani David kutoka Lugari vile vile amekuwa akifuatilia. Ni baadhi tu ya ujumbe ambao nitaweza kuangazia. Labda lolote la ziada tukimaliza mazungumzo yetu, Bwana Makokha, lolote labda kwa mtazamaji ama kuhusiana na lolote tukimaliza mazungumzo haya?
Ya, langu kwanza ni kushukuru ndugu yangu Dalmus Sakali kunialika katika studio ya West TV. Hii ndiyo njia moja ya kutuinua kama vijana katika siasa. Ya jambo la pili nataka nishukuru party leader wangu ambaye ni Mheshimiwa wa Ford Kenya, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kwa kuwa na msimamo na kuchokosa serikali. Na unajua by the way, yeye pekee ndio senator ambako katika opposition mwenye anaweza tingiza serikali ya taifa ya Kenya. Wengine unajua wanaongea wakiwa nje. Mheshimiwa ODM Raila ako nje, Mheshimiwa Mudavadi ako nje, Mheshimiwa Wiper Kalonzo ako nje. So mwenye ako ndani ambaye anamulika na akakaa na akakuwa na platform ya debate ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Alafu jambo la pili pia nataka nishukuru Mheshimiwa Governor Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati kwa kazi nzuri ambayo anafanya katika kaunti yetu ya Bungoma. Na hiyo tunaamini ya kwamba amesupport mambo ya handshake. Juzi tumekuwa naye katika matanga kule Vihiga. Anasema mambo ya handshake. Anaambia wa deputy governor wa Vihiga wa embrace hii mambo ya handshake na tusimame nyuma ya Mheshimiwa Wetangula tuende mbele. Hiyo ni jambo la maana. Alafu jambo la mwisho, karibu na mwisho, mambo ya Kabuchai. Mimi naambia watu wa Kabuchai, mnajua vizuri Kabuchai ni ngome ya Ford Kenya. So naomba ya kwamba kwa sababu party leader wa Ford Kenya anatoka mahali pale Kabuchai, Kabuchai bado ni Ford Kenya. Mambo yako Supreme Court. Rather where wakisema tunaendelea bado tuko Ford Kenya. Na wakisema turudie uchaguzi ndugu yangu Dalmus bado itakuwa nini? Ford Kenya. Naomba tu kwamba chama cha Ford Kenya kikuwe imara na tuende mbele. Alafu saidi yote lazima watu wa Chesikaki walinipigia kura ndugu yangu. Na pia nawaheshimu na washukuru, ni mimi ni mtoto yao, ni kijana yao ambao wameanza kuinua. Najua wengi wananitazama wakiwa katika maeneo mbalimbali ya Chesikaki. Pia nawaheshimu na pia naheshimu viongozi wangu. Mimi Kando na kuwa katika chama cha Ford Kenya na katika maendeleo ni Jubilee, mimi naheshimu viongozi, tufanye kazi, tujenge eneo letu la Chesikaki, maendeleo na Bungoma County kwa ujumla, kwa wema na kwa uzuri wa watu wa magharibi. Tukuwe na handshake, tukuwe na leader unit bila kugombana, bila kukorofishana.
Bila shaka ni Chrysanthus ama Chris Wanambisi Makokha ambaye ni mwanasiasa na vile vile mwaniaji wa zamani katika uchaguzi wa wadi ya Chesikaki katika eneo bunge la Mlima Elgon, bila shaka katika uchaguzi mkuu uliopita, na bila shaka ni mwanasiasa ambaye anaendelea kuibuka katika eneo hilo.
Yeah.
Shukran kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi hapa.
Handshake ndugu yangu, handshake ya West FM.
Asante kuweza kujumuika nasi hapa.
Asante.
Mara ya kwanza hapa West Media kama sijakosea. Upande ule wa pili West FM.
Ya, hii ni mara ya kwanza. Ya, mimi kwanza natamani sana, mimi sina shida.
Aha. Karibuni, karibuni, tutakualika pia West FM na vile vile Mumbo FM 90.2.
Ya. Ya.
Shukran mwelekezi Kelvin Kibet, vile vile shukran mwanahabari Kelvin Mulupi ndiye aliweza kufanikisha basi mie kuweza kupatana na Mheshimiwa Makokha. Kwa hivyo shukran kwake wewe pale ulipo, vile vile Kelvin Mulupi kuweza kufanikisha mazungumzo haya.
Asante.
Walioweza kutanguliza kipindi hiki Eric Lumbasi pamoja na Alex Odongo katika sehemu ya kwanza na ya pili. Shukran. Majaliwa tutakutana Jumatatu ijayo tukizungumzia masuala mengine. Usisahau kwamba baada ya mie kuondoka pana vipindi vingi vinginevyo ambavyo tushaviratibu, na usikose basi kuungana nasi hapo saa 5 na saa 7 mchana West TV Mukhtasari, West TV mchana mtawalia, na vile vile baadaye saa 2 usiku West TV jioni, kabla yake West TV Mukhtasari saa 12 jioni. Vile vile leo pana vipindi vingi tu, Talk Sport, masuala ya michezo saa 7:30 hadi saa 8. Pana vile vile hoja ya West TV na John Kabaka kuanzia saa 1 hadi saa 2 jioni, kando na vipindi vingi vinginevyo. Mie ni Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema. Shukran, endelea kutazama vipindi vyetu mbalimbali. Kwaheri.
Asante. Yeah.